Sasa leo tutazungumzia mazao sita. Mazao mangapi? Sita. Tunataka vijana wetu mkitoka hapa muweze kujiajiri kwenye kilimo na muwe matajiri. Sawa? Tutazungumzia swala la kilimo cha alizeti. Simeona hapo alizeti? Na leo tutaenda kuwaonyesha namna ya kupanda hiyo alizeti. Sawa? Lakini tunataka vijana kama nyinyi mwende mkahamasishe na wazazi wenu waweze kulima alizeti kwa sababu kiwanda kipo. Hiyo itakuwa imetengeneza fursa ya baba yako, mama yako, kaka yako kuweza kuwa na utoshelevu wa kifedha. Sawa? Awe na utoshelevu wa nini? Akipata hiyo fedha itamsaidia wewe uendelee kusoma mpaka chuo kikuu, au kama unataka kuwa daktari, unataka kuwa mfanyabiashara, utasoma masomo ya biashara, unataka kuwa mkulima, utasoma masomo ya nini? Ya kilimo. Sawa? Kwa hiyo tunatamani walime zao linaitwa alizeti, na muambie kiwanda kiko pale Nyanchaba Kenya, na namba za simu ziko hapo. Lakini tunataka pia walime zao linaloitwa mbaazi. Wangapi wanajua mbaazi? Haya, ongereni sana, mjipigie makofi. Tunataka jamii zetu walime nini? Mbaazi. Lakini pia tunataka walime zao linaitwa dengu. Wangapi wanajua dengu? Mjipigie makofi. Walime dengu. Lakini tunataka tena wengine waweze kulima ufuta. Wangapi wanajua ufuta? Mjipigie makofi. Lakini tunatamani wengine walime mahindi. Wangapi wanajua mahindi? Wao, mjipigie makofi. Mahindi ndio hayo hapo. Tunataka wengine wajitokeze walime maharage. Wangapi wanajua maharage? Mjipigie makofi maharagwe. Sasa mmeona hayo mazao? Kuna maharagwe, kuna mahindi, kuna alizeti, kuna ufuta, kuna mbaazi, kuna dengu. Yanakuwa mazao mangapi? Mazao sita. Haya mazao sita kwenye ardhi yenu inawezekana kuna zao moja linastawi vizuri. Hilo ndio tunatakiwa tuende kufanya nini? Kulilima. Kwa hiyo tunatamani nyie muwe mabalozi wazuri. Mwende mwambie wazazi wetu, sisi tumefundishwa kulima na tumefundishwa alizeti, na natamani kila mmoja hapa apate hata mbegu hizo za alizeti, aenda azipande pale nyumbani kwao, aseme hii ndio alizeti. Alizeti tunayolima sasa hivi haishambulii kuliwa na ndege. Iwe na nini? Ndege. Jamani, mnanielewa? Ndio. Mnanielewa? Ndio. Wangapi watapenda kuwa wakulima kama mimi? Mjipigie makofi. Wengine watakuwa ni manesi, wengine madaktari, wengine humo humo tutapata mawaziri, wengine tutapata wabunge, wengine tutapata, mnamuona huyu? Mnamuona huyu? Afisa maendeleo. Anaitwa afisa maendeleo. Yule pale anaitwa afisa kilimo, yuko kule. Huyu anaitwa mwalimu. Unaona tuna afisa elimu kata. Kwa hiyo wengine watakuwa humu ni maafisa, wako humu humu. Sio kwamba wote watakuwa wakulima. Lakini mpende kilimo. Kilimo ni uti wa mgongo. Hivi tukitoa huu uti wa mgongo, tukiutoa utasimama? Hapana. Na usipokula utakuja shuleni? Hapana. Usipokula utaweza kusoma? Hapana. Maana yake usipokula utakufa. Lakini wale wangapi wanaenda kanisani? Neno la Mungu linasema hivi, asiyefanya kazi na asiye. Maana yake afe. Kwa hiyo tunatakiwa tufanye nini? Tufanye kazi. Asiyefanya kazi asiye. Asiyefanya kazi asiye. Hebu tupungiane mikono. Dr. Samia oye! Dr. Majaliwa Majaliwa oye! Dr. Emmanuel Nchimbi oye! Rais wa Zanzibar anaitwa nani? Dr. Hussein Mwinyi oye! Natakiwa mnajua hayo, maana yake anaweza kuja kwenye mtihani, si ndio hivyo? Haya, mimi mkulima, si ndio hivyo? Nimesema naitwa mkulima nani? NYIHITA. Wangapi wanataka kuwa kama NYIHITA?